Muislamu safi na mtu wa maadili ya Kiislamu. Ya, na namfahamu pia kama mfanyabiashara wa madini, ana mgodi Chunya.
Kama serikali unachimba madini mkoa wa Morogoro au Tanga na kuna soko la serikali, unapochimba madini unauza pale na unalipa kodi pale. Utakapotoka nayo kutoka Morogoro kuja nayo Dar es Salaam, si raia mwema tena, wewe ni mmoja wapo kama unatorosha madini. Mzigo wake umekamatwa alafu asiupate. Na kama yeye angekuwa ni kichaa, asingechagua polisi peke yake kuwapiga, angepiga watu wengi tu.
Na Hamza pia umewahi kumfahamu? Unamfahamu vizuri?
Namfahamu vizuri.
Kwa namna ambavyo kwanza ulianza kumfahamu Hamza wakati gani?
Karibuni miaka 3 au 2 hivi. Alikuwa anajumuika na vijana wenzie hapa na mimi nikiwepo.
Kwa kipindi chote ambacho umemfahamu Hamza, yeye kwa kipindi hicho alikuwa ni kijana wa aina gani?
Alikuwa kijana wa makamu kama sikosei, kati ya miaka 30 na ni mtu ambaye mrefu, mnene, mwenye wajihi kidogo wa kiutu uzima.
Kwa namna ambavyo ulimfahamu pia, achilia mbali muonekano wake, Hamza amekuwa mtu ambaye akijishughulisha na kitu gani?
Mimi nilikuwa sijui kama alikuwa anajishughulisha na kitu gani, lakini hayo yote nimekuja kuyapata baada hili tukio kutokea. Yeye alikuwa anajishughulisha na uchimbaji wa madini huko Mbeya. Hilo ambalo ndio nalijua.
Na hiki kilichotokea imekuwaje?
Katika kuangalia jinsi hili tukio lilivyotokea, kwa kweli kila mmoja ana muono wa tofauti, lakini muono wangu jinsi ambayo mimi ninavyojua au ninavyohisi, huu muono una uhusiano kidogo na hawa ambao waliouawa wote kati ya Bwana Hamza pamoja na polisi. Kulikuwa na kitu fulani ambao wao walikuwa wanashirikiana nacho.
Ambacho ni kitu gani hicho?
Yule bwana ni mchimba madini. Kama ni mchimba madini, anaweza akatoka na madini kule akaja nayo hapa, polisi wakamshika na wakamnyima yale madini kuyapata tena.
Kwa maana hiyo tukio
Kwa maana hiyo anaweza akachukulia hasira, mzigo wake umekamatwa alafu asiupate. Na kama yeye angekuwa ni kichaa, asingechagua polisi peke yake kuwapiga, angepiga watu wengi tu. Lakini kuna kitu fulani nafikiri hicho, kwa vile wote wamekufa, kama ushahidi umepotea, lakini wangekuwepo, yeye Hamza ambayo angekuwepo, wangembana, lazima angeeleza kwa nini uliua polisi wote, kwa nini uliacha raia kama wewe ulikuwa kichwa chako kibovu. Kwa nini sheria ya nchi pale unapochimbia madini, mimi ninachohisi labda yeye akaja na madini huku kinyume cha sheria, ilikuwa yeye auzie kule.
kwa
Yaani unapochimbia pale pale kuna soko, unauza madini yako. Sasa kama alikuja kutafuta soko la kinyume cha utaratibu wa nchi, basi labda polisi wanaweza wakamkamata katika kudai mali zake, ndio ikatokea hilo. Huenda nahisi hivyo.
sawa sawa. Wewe ni mzee wa siku nyingi. Kwa matukio kama haya tangu kipindi kwanza tunaongea na mzee wa umri gani?
Mimi miaka yangu ni 67.
Ndiyo.
67.
Nini wito wako kwa jamii yetu, serikali pamoja na kila anayekutazama sasa hivi kupitia Tiki TV?
Mimi wito wangu hasa kwa hawa wafanya biashara, wafuate maelekezo ya serikali. Kama serikali unachimba madini mkoa wa Morogoro au Tanga na kuna soko la serikali, unapochimba madini unauza pale na unalipa kodi pale. Utakapotoka nayo kutoka Morogoro kuja nayo Dar es Salaam, si raia mwema tena, wewe ni mmoja wapo kama unatorosha madini.
Unakwepa kodi kwa maana nyingine.
Unakwepa kodi kwa maana nyingine. Hayo mimi ndio ambaye nayahisi makubwa tu ndio yametokea hapa.
Maneno gani ambayo unakumbuka Hamza alipokuwa anakuja kuonana na vijana wenzie kijiweni au hapa mtaani alikuwa anasema?
Bila kukuficha, alikuwa haelezi maneno ambaye ya sumu, bali alikuwa na utani na wezie, Kuhadisiana mambo ya wasichana na nini. Hayo ndio ambaye nilikuwa namkuta naye anaongea naye.
Utani wake ulikuwa wa kuchekesha kawaida au ulikuwa na vitisho ndani yake?
Ulikuwa kuchekesha tu, ulikuwa hauna vitisho. Lakini mtu anaweza akacheka lakini akawa mbaya. Nyoka ni mzuri wa rangi, lakini ukimshika na kuzuru.
Muislamu safi na mtu wa maadili ya Kiislamu. Ya, na namfahamu pia kama mfanyabiashara wa madini, ana mgodi Chunya. Ya, ameishi hapa yeye na mama yake na alioa mke mmoja na akachana naye mpaka leo namfahamu anaishi kwa babake na mama yake. Babake amefariki, lakini yuko yeye na mama yake na kazake. Ya, namfahamu kama mtoto mwenye maadili mazuri na tunakaa naye mtaani na hatujapata vikwazo vyovyote kusikia wala kuona anamfanyia mtu kitu kibaya. Kwa tukio hili lilofanyika mimi imenishtua sana kwa kuwa yeye si mtu aina hiyo. Na katika kufuatilia udogo wake, yeye ni mtu kutu wa udogo kama michezo kwenye mpira, na bahati mbaya aruka gorofani nyumbani kwao kaumia mguu, mpaka leo ana maumivu ya mguu na kilema cha mguu kwa sababu ya utukutu wa zamani kipindi yuko mdogo. Baada ya kuanza shule kaingia kwenye mambo ya dini na ni Muislamu safi mpaka leo anaswali asubuhi, mchana na jioni.
Wewe katika huu mtaa na vile ambavyo unamfahamu kama jirani yako, huu mtaa wewe umeanza kuishi mwaka gani?
Ya, mimi nina zaidi ya miaka 2015 mpaka leo. Ya.
Unafahamu Hamza alizaliwa wapi?
Hamza alizaliwa Faya
Faya hapa.
ya Ilala, Dar es Salaam.
Unafahamu katika ukuaji wake mpaka hicho kipindi ambacho anapata tatizo la mguu na kukua kwake, elimu yake na kila kitu alipatia wapi?
Nafahamu kwa historia ya mama yake kwa kuwa nilipo naye karibu mama yake baada ya kuja mjini, na ameniambia kwamba yeye amezaliwa hapa, amekulia hapa, amesoma hapa, na kama kusafiri kasafiri kwa ndugu na jamaa nchi nyingine au mikoa mingine, lakini yeye ni mzaliwa hapa na mkazi wa hapa.
Katika huko kusafiri kwa ndugu na jamaa nchi nyingine, umewahi kuambiwa ni nchi gani na ilikuwa lini pengine, na kama huko alikwenda alikaa kwa muda gani?
Ya, mimi nafahamu kwamba alienda kutembea Misri na alikaa kwa muda sio muda mrefu sana, si zaidi ya miaka 5, na alirudi akaanza maisha yake hapa Tanzania.
Kuna tofauti gani ya kipindi kabla hajaenda kutembea Misri na baada ya kurudi kutoka Misri?
Ya, alipokuwa hapa yeye alikuwa mtukutu kwa sababu ni mcheza mpira hapo Faya, na baada ya kurudi akawa mtu wa dini na imani ya ndani sana. Anasali Maamul na alikuwa anasali Tambaza na misikiti mingine ambayo kwamba sehemu ambayo yupo. Baada ya pale tukapotezana kwenda kwenye shughuli za madini. Baada ya miaka 3 4, juzi akarudi kumuuza mama yake.
Zipo taarifa kwamba alikuwa pia ana tatizo ama matatizo ya akili.
Ya, kwa zamani alikuwa matatizo ya akili, lakini Mungu amemsaidia kwa dua. Alienda Misri kwa sababu ya kwenda kumwombea dua. Aliporudi hapa kweli amepoa na hakuwa na uchizi, lakini kwa sababu ya mambo ya biashara ya madini huwa kinamjia sukari inampanda na anakuwa na pressure. Kwa hiyo yawezekana ukarudi uchizi, lakini sijai kumuona baada ya kwenda kule Misri kwenda kufanyiwa dua akawa tena chizi.
Biashara ya madini ambayo alikuwa anaifanya, hiyo biashara ilikuwaje? Ilikuwa ni ya kwake mwenyewe au ilikuwa inahusika na familia?
Ile ni biashara ya familia, mgodi macho baba yao wa baada ya kukua akaamua kufufua ule mgodi, wakaanza kuwajibika wakiwa watu wanne, mama yao kama kiongozi wa historia. Lakini kikweli ya undani ya mgodi kwao sijajua na sijafika, lakini akirudi kama amepata basi anasema jamani, kunyweni kahawa, na akikosa tumeona anasikitika kwa tupana kijiweni, lakini kahawa baadhi ya wazee wa mtaani wanakunywa kahawa katika maadili mazuri na anaongea stori nzuri.
Inasemekana kuna mambo ambayo yalitokea.
Ya, yani hilo halina uthibitisho kwa sababu mambo ya ndani, lakini huwa mtu anapobaki mmoja huku mwingine akaenda kule, inawezekana kwamba mambo yakawa kweli, lakini hayana undani sababu hamna anayefahamu habari ya migodi na mazingira wanavyoishi wao. Lakini kikweli Hamza alikuwa hayupo na yuko hapa amuuza mama yake.
Mamake alikuwa anasumbuliwa na tatizo gani?
Sijajua, lakini mara nyingi huwa yuko naye jioni hivi anamkokota kumshika mkono kumpeleka hospitali. Yeah.
Na baada ya tukio hili Kitu gani ambacho wewe ulikiona au ulikigundua? Kwanza, mara ya mwisho unaonana na Hamza ilikuwa wapi na katika mazingira gani?
Mara ya mwisho mwanana na Hamza asubuhi tukiwa tunakunywa kahawa hapo, na alitoka akarudi kwao nyumbani. Baada ya muda kadhaa tukatawanyika. Baada ya saa 5, saa 4, saa 6 tunasikia kwamba kuna tukio limefanyika, tunamwangalia ndugu yetu Hamza. Na asubuhi kipindi tunakunywa kahawa alikuwa anasema na msongo wa mawazo makali. Yeah.